Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kukumbushana tu mambo machache kwa habari ya Mungu. Tunajua sisi wanadamu tuko hapa duniani, Mungu ndo kila kitu. Kwa sababu kwanza siku za mwanadamu zimehesabiwa na ni chache hapa duniani. Kwa hiyo sisi ni wapitaji hapa duniani, tupo kwa ajili ya kumtumikia Mungu na tumeumbwa na Mungu duniani, tumeletwa duniani ili tumtumikie, tupate kumjua na kufika kwake mbinguni. Kwa hivyo tunawasihi sana kwa habari ya mambo ya Mungu, nikiwasihi na kuwashauri kwamba tusiache kutazama channel ya Dinu Zeno, kwa sababu ni channel ambayo inaelezea mambo ya Mungu, ina nyimbo za tenzi, lakini ina mafundisho mbalimbali ambayo yanafundisha kwa habari ya Mungu. Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Tumeambiwa kwamba tumtegemee Mungu kwa kila jambo tunalolifanya, kwa kila tunachokifanya tumtumaini Mungu. Imeandikwa katika Biblia kwamba amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Kumbe Mungu ndo kila kitu. Hatutaki kumtegemea mwanadamu. Lolote tunalolifanya chini ya jua, Mungu yuko juu ya kila kitu. Mungu yuko juu ya kila kitu. Vitu vyote, dunia na vyote vilivyojaza dunia ni vya Mungu, ni mali ya Mungu. Kwa hiyo nawasia kwamba kipindi hiki sio cha kuchelewa, ni kipindi cha kumtumikia Mungu, kipindi cha kuchangamka kwenye mambo ya Mungu, kwa sababu ufalme wa mbinguni unatekwa na watu wenye nguvu. Lakini tukiangalia, ukitazama majira na nyakati hizi tulizonazo, hizi ni nyakati za mwisho, kwa sababu yale yote yaliyotabiriwa yamekwisha kutimia. Ninapenda sana kutazama channel ya Dinu Zeno, napenda kutazama na kusikiza nyimbo za tenzi, kwa sababu ni nyimbo ambazo zina uwepo, zinanitia nguvu na kubadilisha maisha yangu. Lakini pia nyimbo hizi zinamtukuza Mungu na kumuinua Mungu. Kwa hiyo nawashauri msiache ku like, kusubscribe, usiache kushare. Amen. Mungu awabariki.